Kuna mwanachuoni wao mmoja anaitwa Jaid ibn Khamis al-Kharusi. Imenukuliwa kauli yake na shekhe mmoja wa kiibadhi akiitwa Salim ibn Hamad al-Harithi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Uqud al-Fiqhiyya, Al-Uqud al-Fiqhiyya fi Usul al-Ibadiyya, ukurasa wa 172. Shekhe huyu Al-Harith anatunukulia swali aliloulizwa Sheikh Jaid. Sheikh Jaid aliulizwa swali na watu wake, akasema masala katika hicho kitabu. Haya ni masala. Suila Sheikh Jaid ibn Khamis ibn Mubarak Al-Kharusi rahimahullah an nashi'in nasha'a fi ta'ati Allah ta'ala wa huwa min ahli al-khilaf illa annahu lam yartakib hurmatan min maharimi Allah qat wa kana tulu umrihi zahidan nasika fi thawabi Allah raghiban ولم يدع شيئا من أوامر الله تعالى إلا ائتمر به ولا محجورا في دين الله إلا انتهى عنه إلا أنه يدين بخلاف دين الإباضية قولا وعملا ونية واعتقادا ما حاله يكون إن مات على ذلك. Sikiliza swali hilo. Aliuliza Sheikh Jaid na wafuasi wake maibadhi wenzake, shekhe mkubwa huyu katika mashekhe wa kiibadhi, kwamba kuhusu kijana aliyeinukia katika kumtii Allah. Kijana mashallah ni mutadayin, anaswali swala zake, anajitolea katika dini ya Allah, ameamua maisha yake ni maisha ya dini, lakini msimamo wake uko kinyume na msimamo wa ibadhi. Na kijana huyo hajawahi kufanya jambo lolote la haramu miongoni mwa aliyoyaharamisha Allah. Hajawahi kuzini, kuiba, kuua, kusengenya. Yani yeye ni mutadayin, hajawahi kufanya hayo madhambi makubwa ambayo wanadai ukifa nayo wewe ni motoni milele. Sasa huyu kajitahidi mwenyewe, kajitakasa kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala, kuogopa adhabu zake. Ni mtu wa tauba na istighfar, lakini shida kubwa sio ibadhi na itikadi yake sio ya kiibadhi. Akasema, anauliza muulizaji, umri wake wote alikuwa akifanya ibada, mwenye kuipa nyongo dunia, anatafuta malipo ya akhira. Hakuna amri katika amri za Allah ila alitekeleza, wala hakuna makatazo ila aliyaacha, isipokuwa kijana huyo anafuata dini au madhehebu yaliyo kinyume na madhehebu ya kiibadhi kwa kauli, vitendo na itikadi. Je, itakuwaje hali yake kama akifa kwenye msimamo huo? Kijana amejipamba na dini yake, ni mutadayin, yani anatubia kwenye makosa, akikosea anarudi kwa Mola wake. Kwa ufupi ni mtu amejipamba na dini, lakini shida yake siyo ibadhi yeye. Hali yake ikoje? Sikiliza uozo aliojibu Sheikh Jaid. Qala al-allamatu ar-rabbani al-mubarak Jaid ibn Khamis ibn Mubarak al-Kharusi, inni la uqsimu billahi qasama man barra fi yaminihi fala hinth anna man mata ala ad-din al-ibadhi as-sahih غير ناكث لما عاهد الله عليه من قبل ولا مغير حقيقته كلا ولا مبدل طريقته أنه من السعداء ومن أهل الجنة مع الأنبياء والأولياء وإن من مات على خلافه فليس له في الآخرة إلا النار وبئس المصير لأنه الحق وماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. على هذا إن شاء الله أحيا وأموت وأموت عليه وعليه ألقى الله رب العالمين. Kisha akaongeza yule Sheikh Salim, walamma tuwfiya hadha الشيخ رضي الله عنه وضع نعشه منحرفا عن القبلة قبل أن يصلى عليه فاستدار إلى القبلة كرامة له. Maneno haya, sikiliza majibu yake yaliyojaa uchafu na uozo na uvundo. Alafu anakuja mtu anawatetea watu kama hao kwamba hawa ni ndugu zetu Ahlus-Sunna. Huna adabu wewe kuwaita hawa Ahlus-Sunna wanaokutukana mpaka wewe unawatetea. Anasema mwanachuoni huyu mkubwa aliyebarikiwa.
Ja'id bin Khamis akijibu swali lile Ibn Mubarak Al-Kharusi, mimi ninaapa kwa jina la Allah, kiapo cha mwenye kufanya wema kwenye kiapo chake bila kukivunja, atakayekufa katika dini sahihi ya kiibadhi au ya uibadhi pasi na kuyachangua aliyomwahidi Allah kabla ya hapo, bila ya kubadili hakika yake wala kubadilisha njia yake, huyo ni katika watu wema na ni katika watu wa peponi, na atakuwa pamoja na manabii wa Allah na mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama mtu huyo huyo atakufa katika dini nyingine isiyokuwa ya kiibadhi, basi hatopata huko akhira isipokuwa moto. Narudia tena, na kama mtu huyo atakufa katika dini nyingine isiyokuwa ya uibadhi, basi hatopata huko akhira isipokuwa moto, na marejeo mabaya kabisa ni huo moto. A'udhu billahi minan nar. Kwa sababu dini ya uibadhi ndiyo dini ya haki, na ndio maana jiita ahlul haqi wal istiqama, na hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Basi wapi tena mnapogeuzwa? Insha Allah nitaishi juu ya msimamo huu na nitakufa nao, na msimamo huu ndiyo nitakutana nao na Mola wa walimwengu wote. Hayo ndo maneno ya Jaid Al-Kharusi, shekhe la kiibadhi hilo, atoa fatwa kuhusu kijana wewe, mimi na wewe na wote wasiokuwa maibadhi, kwamba nyinyi ni watu wa motoni tu. Mkifa na hali hiyo bila kuwa maibadhi, nyinyi ni watu wa motoni. Kuna Ahlusunna hapo? Nakuulizeni wasikilizaji na wanaosikiliza huko kote wanakosikiliza, kuna mtu wa peponi hapo? Nyote mshatiwa motoni nyinyi. Alafu atokea mtu amtetea mtu kama huyu na kuwatetea kwamba ndugu zetu maibadhi, tutakuja kumueleza inshallah huko mwisho ni nani anayejikomba komba kwa hawa maibadhi. Kisha akasema Al-Harith huyu, anasema alipofariki huyu shekhe, radhi za Allah ziwe juu yake, kabla ya kusaliwa jeneza lake lilikuwa limeelekezwa kinyume na kibla. Naelewa kibla si huko, sasa jeneza tujalie lilikuwa limeelekezwa huko. Kwa hiyo uso wake ulikuwa umeelekezwa upande usiokuwa wa kibla. Mwenyewe taratibu akajigeuza akaelekea kibla, kwa sababu ya karama alizonazo mtu huyu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hongereni maibadhi kwa kuwa na shekhe wali kama huyu anayeweza kutasarrafu aliyakuwa amekufa. Si angekataa kufa sasa kama malakul mauti bana, niache bana, hebu nenda zako, rudi kwa Mola wako huko, sio? Au akaamka akawapa wasia, au akaswali pamoja nao, kwa sababu ana uwezo wa kutasarrafu aliyakuwa amekufa. Kadhiban wazuran waftira. Sasa haya ni maneno ya maibadhi. Wewe angalia huu upuuzi uliojaa katika fatawa za mashekhe wao, alafu tunaona kwamba hawa ni ndugu zetu ahlu sunnati wal jamaa. Yawezekana hii ndiyo itikadi ya maibadhi waliokuwa nayo, na haya maneno tunayazungumza kama akiba, na tunamwomba Allah yaendelee kubakia, watu na vizazi vijavyo wajue kwamba maibadhi si ahlu sunna, na wakipata nguvu ya kulingania watawachota watu kama walivyowachota mashia. Kwa hiyo sisi hatutaki kuwakubalia misimamo yao hii, na mtu asije akatokea akakwambia hiyo kauli shadhi, hiyo ni rai ya Sheikh Jaidi tu, haikubaliki mbele zetu. Si kweli, kwa sababu kitabu kilichobeba fatawa hizi kimepitiwa na jopo la wanawachuoni wakubwa wa kiibadhi, akiwemo Sheikh Ibrahim Al-Abri amekipitia, alikuwa mufti wa Oman, mufti wa Omani alitangulia huko, Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili kadhalika wale mufti wa Omani huko, Sheikh Salim ibn Hamud pia amekipitia kitabu hiki, Sheikh Muhammad ibn Shamis amekipitia kitabu hiki, na hakuna hata mmoja katika hawa aliyekosoa maneno haya. Kwa hiyo usije wewe muibadhi wa kisasa ukatukosolea, rai yake tu hiyo, si rai yake, ndio itikadi yenu mliokuwa nayo. Na si maneno haya tu aliyosema, wamesema mengi, kauli zao tunazo nyingi, lakini muda wetu hauturuhusu kuendelea kuzitaja. Inshallah kama atakuja kujibu tutamueleza. Kwa hiyo hili linaonesha kwamba ndiyo msimamo wao. Sasa ndugu zangu Waislamu, tushawaona maibadhi ndio hawa. Halafu anatokea shekhe mmoja anayedai kwa yeye ni katika Ahlus-Sunna, anawatetea maibadhi. Anapoulizwa wasemaje kumhusu maibadhi, kwamba maibadhi ni ndugu zetu katika Ahlus-Sunna wal Jamaa. Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali tulimjibu katika hayo aliyoyaleta madai ya uongo.
Lakini mpaka leo hatujaikusikia na taraja, na alinyamaza nayo kimya. Hebu msikilizeni kidogo anaposema, huenda wakasema watu tunamsingizia.
Bid'a inshaia, bid'a inaitwa mukaffira. Bid'a mukaffira maana yake mtu kaleta kitu uzushi, lakini uzushi hii ni ukafiri.
Ndio.
Na imekhalif kitabu na sunna wazi, hana taawili. Huyo kafiri hatuwezi kusali nyuma yake. Lakini kama ndugu yetu ibadhi tunasali nyuma yao, ni wao ahli sunna. Wao ahli sunna wako Uislamu tumegawa ahli sunna na Shia, ibadhi kwa upande wetu sisi. Na tunasali nyuma yao ambayo kila mmoja wao ambaye hajathibiti kwake bid'a kufria.
Sawa sawa.
Hata sio ibada mtu yote ambaye sunni.
Sasa mmemsikia Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali. Sisi tumuuliza maswali. Kwani wewe Sheikh Abdul Qadir, haya mauozo yao waliokuwa nayo hawa maibadhi huyajui? Mbona waleta vituko katika Uislamu? Yaani wewe una ujasiri gani wa kuwaambia Waislamu wanaokusikiliza kwamba maibadhi ni ndugu zetu katika Ahlus Sunna? Hivi billahi alaikum nikuulizeni nyinyi mliosikiliza hizi kauli. Tumetaja kauli moja tu kuhusu maswahaba, tukaja kutaja kauli moja kuhusu Waislamu wote kwa ujumla. Hivi kweli ibadhi anaweza kubaki katika Ahlus Sunnah wal Jamaa? Mtu akawa na ujasiri kwamba ibadhi ni Ahlus Sunnah wal Jamaa, yawezekana? Haiwezekani hata kidogo. Sasa yashangaza kwa shekhe kama huyu anadai kwamba ni katika Ahlus Sunna, naye awatetea maibadhi, au kuna maslahi yanayo labda na watu hawa, badala ya kuwabainishia watu haki. Na haya ndio matatizo tuliyokuwa nayo katika jamii ya Kiislamu ya leo. Watu wanajifanya hawataki furqa. Maana huyu bwana huyu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali na ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki, wao ni watu neutral wanaitwa, wakwenda na watu kwamba sisi hatutaki furqa bana, mashekhe wa East Africa sio wanakubalika dunia nzima. Hilo ya Sheikh alitokusaidia kwenye kaburi lako. Muogope Allah Jalla wa Ala, simamia haki hata ukibaki na watu wachache, na ufahamu kwamba hizo fatwa unazozitoa utakuja kuulizwa mbele za Allah Jalla wa Ala. Yawaje wewe unajua haki ilipo alafu unaificha haki? Lima taktumuna alhaq, kwa nini mnaificha haki ambayo mnaifahamu nyinyi? Mnatarajia nini mbele za Allah? Haya mambo ya kidunia ambayo mnaona kwamba yatawakusanya baina yenu yatakuja kuparaganyika siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Vipenzi wanandani kabisa, wale marafiki kabisa waliopendana duniani, siku ya Kiyama wote watakuwa ni maadui isipokuwa wacha Mungu waliopendana kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala. Na hamwezi kuambiwa nyinyi mnapendana kwa ajili ya Allah bila kuambiana ukweli. Mwenzako akosea wachekacheka tu, ndugu yetu tu huyu. Hizi khilafu zilikuwepo tokea zamani. Khilafu gani za kuwakufurisha Ahlus Sunnah wal Jamaa? Khilafu gani za kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwani huyajui haya? Kwa hiyo watu wamuogope Allah Jalla wa Ala, na wawe wa kweli katika da'wa yao, watakuwa ni mubarakun, watabarikiwa katika da'wa yao, na Allah atatia kabuli katika da'wa yao. Lakini habari za kufunika funika kombe mwana haramu apite, haya yatakuja kuwagharimu watu wengi siku ya Kiyama. Na haya nilivyomjibu huyu shekhe, nikamwambia kama unaona haiwezekani acha kutoa fatwa, kwani lazima? Si lazima kutoa fatawa ukaulizwa maswali kila swali wajibu, hujui nyamaza. Lakini kuanza kuwatakasa watu ambao wana uozo kama huu ni ijramu kubwa mbele za Waislamu.